Tunaendelea na somo ambalo tulianza, vita dhidi ya ulimi. Leo nataka tuende mbele kwamba mpango mkakati ambao shetani anautumia dhidi ya ulimi wako. Anawezaje kutumia ulimi against, dhidi ya maisha yako au dhidi ya huduma yako? Kwa hiyo tunaona jambo la kwanza, kinywa chako kipo karibu sana na moyo wako. Sio kwa maana ya physicality jinsi ambavyo vimekaa, lakini katika maana nzima ya utendaji, kwamba ulimi au kinywa kinafanya kazi kwa karibu sana na moyo wako. Anasema kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Lakini Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote, maana humo ndimo zitokazo, zinatoka chemchemi za nini? Za uzima. Sasa chemchemi za uzima zinapotoka zinapitia nini? Kinywa. Ndio maana nakwambia linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana humo ndipo zitokazo chemchemi za uzima, au ndipo zitokazo chemchemi za mauti. Kwa hiyo moyo ukiwa defiled au ukiwa umeharibiwa, tutaona maneno yako yale ambayo unafanyaje, unayazungumza. Haleluya. Kwa kila neno ambalo unalisema, aidha litasema uhai, au kwa maana nyingine litasema baraka, au litakutia moyo, au litaponya. Au kila neno utakalolisema linaweza kuleta mauti, matengano, au kuvunja moyo. Kwa nini? Kwa sababu hayo unayoyatamka yanategemea ndani ya moyo wako kumejaa kitu gani. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana, tunalisha nini nafsi zetu? How do I spend my time and whom? Yaani muda wangu ninautumia vipi na nani? Kwa sababu inajalisha sana nani ambaye unatumia naye muda sana na mnazungumza nini, na muda wako unautumia vipi, wapi, unaangalia nini au unasikiliza nini. Sababu kile ambacho unakipa muda ndicho ambacho kina feed your spirit, kina feed your soul. Kwa hiyo wewe ni matokeo ya kile ambacho umekipa muda, na wewe ni matokeo ya wale watu wanaokuzunguka. Lakini ukiwa mtu yani kama kupe, sema yani huyu ukiniona mimi umeona yeye. Kuna ambao mnajadili. Sasa aidha mnajadili watu au mnajadili biashara au mnajadili kazi. Ndicho kitu ambacho kinasababisha mnakuwa muda wote. Lakini hamna mnachojadili, mkikutana tu ni zogo, ni umbea, ni nini. Kwa na wewe utaanza kuadapt tabia za yule mtu, kwa sababu utaanza kumsikiliza ili uendelee naye. Utaanza kufanyaje? Kumsikiliza. Utaanza kumsupport mambo yake ili uendelee kuwa naye. Kwa hiyo without knowing, taratibu anaanza kufanyaje? Kukubadilisha. Taratibu mazungumzo yako yanaanza kufanyaje? Kubadilika. Taratibu mtazamo wako unaanza kufanyaje? Kubadilika. Taratibu unakuwa kama yeye. Hello? Kuna watu wanajua habari za watu.
isipokuwa za kwao wenyewe. Anajua habari za kila mtu. Yaani wewe uwe nyumbani kwako, yeye hapa anajua. Ametike jana, kachelewa kurudi. Yaani kashapeleleza. Hello? Sasa kama ashumu mtu wa hivyo rafiki yako, na wewe utaanza kwa nini mpelelezi? Utaanza kutafuta habari za nani? Za watu wengine. Kama huyu mtu ni mwizi, na wewe utaanza kujifunza tabia nini? Ya wizi. Lakini wewe pasipo kujua, taratibu taratibu taratibu, mwisho na wewe umebadilika, umekuwa kama yeye. Ndio nasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Haikumaanisha kwamba hasa moyo wako utafute nani protector uwekee. Maana yake kuwa makini na nani anayekuzunguka. Sababu moyo wako upo karibu sana na kinywa chako. Sababu ukianza kuwaruhusu watu kuingia ndani, tayari wataanza kubadilisha maneno yako. Utaanza kuongea kama wao, utaanza kufikiria kama wao, utaanza kutenda kama wao. Ukizungukwa na watu ambao ni wenye hofu, ambao they are not risk taker, ambao ni watu ambao hawana imani, ni watu ambao wazungumzia habari ya Mungu, na wewe utatoka kwenye neno, utatoka kwenye imani, utaanza kuzungumza mambo ambayo yanakuvunja moyo. Hello? Chukua watu ambao muda wote kila kitu ni shetani, ni pepo. Mjusi amepita, kwa jina la Yesu shindwa. Paka anapiga kelele, hilo ni pepo. Na wewe utaanza kuona kila kitu katika mtazamo wa kinini? Wa kipepo. Si hapana. Mbona nguo ilivyo mama mchungaji, nguo gani ile? Huyu mama siku hata anawezekana aombi. Yaani Roho Mtakatifu hajamuonyesha kabisa hiyo nguo aliyovaa haiko vizuri. Swala la kuvaa nguo linahitaji Roho Mtakatifu? Si linahitaji tu akili? You have to pray Roho akuonyeshe. Si ni akili? Lakini kwa sababu umekaa na watu ambao wao wanafikiria kwamba wao wako rohoni mno, kila kitu ni roho, kila kitu ni roho, kitu ambacho haitakiwa tumie nini? Akili. Kwa hiyo akiona mjusi amepita shwa, haya ni maroho haya, haya ni maroho, mijusi wengine sio mijusi. Nilimsikia mtumishi mmoja anasema hivi. Kwa hiyo na wewe unaanza kutembea na maroho na maroho na maroho na maroho. Amekufanyaje? Amekubadilisha. Nasema vitu ambavyo nimeona ambavyo vimewabadilisha watu wengi mtazamo wao. Wametoka kustiki kusimamia neno la Mungu, wameanza kutembea kwa kuwa suspicious na vitu. Kwa nini? Kwa sababu wameruhusu watu ambao akili zao zimejaa negative, wamejaa hofu, wamejaa mafundisho potofu, na wao wanaanza kutembea katika mtazamo huo. Matokeo yake nini? Na wewe unaanza kusema vitu ambavyo haviwezekani. Unaona kushindwa, unaona haiwezekani, kile unachoambiwa ni kigumu. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu kuna watu umewaruhusu wameingia katika maisha yako na wameanza kubadilisha mtazamo wako. Na badala ya kinywa chako kutamka uzima, kutamka maisha, unaanza kutamka nini? Hofu. Unaanza kuzungumzia habari ya matengano. Sababu umesikiliza ubaya sana kwa watu. Kwa ile roho mbaya imeingia ndani yako, chuki imeingia ndani yako, uchungu umeingia ndani yako, husuda imeingia ndani yako. Kwa hiyo kila ambacho unakisema wewe unazungumza uchungu tu, uchungu tu, uchungu tu. Unajikuta wewe mwenyewe unakuwa ni mtabiri wa maisha yako ambaye ni mtabiri mbaya. Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Twende kitabu cha Mathayo sura ya 18. I said, but the things that come out of your mouth comes from the heart. Vitu ambavyo vinatoka katika nini? Katika nini? Katika kinywa chako vinatokea wapi? Vinatokea moyoni. Kwa hiyo lazima ujue chochote ambacho umekisema kimejazwa ndani ya moyo wako. Unaona nini? Unaona nini katika maisha yako? Moyo wako umeujaza nini? Na ndani ya moyo tunaona kuna mawazo mabaya, kuna uuaji, kuna uzinzi. Ndani ya moyo. Na ndio maana Biblia inasema Mungu nani kwenye Mathayo Yesu akasema hivi, nimesema usizini. Nimesema, lakini ukiisha kutamani, unajua maana yake kwamba uzinzi, uzinifu sio tendo tu, bali ni wazo ambalo lilianza. Kwa hiyo unakwenda kufanyaje? Kumalizia lile wazo baya ambalo limekaa wapi? Ndani yako. Hello? Kwa hiyo dhambi sio kutenda tu, kuanzia unapoigenerate inachafua mawazo yako. Kwani kabla ya kulala na mwanamke ulifika tu kana nini? Si mliongea? Si mawazo yalikuwa mabaya ndani yako? Si mlidiscuss? Mkapanga na venyu? Eh? Hello? Ndio maana Yesu anasema nimesema usizini, lakini ukisha kutamani umefanyaje? Umetenda dhambi. Maana yake tamaa inaanzia ndani ya nini? Ya moyo, inaanza kukudrive. Ndio maana anasema uchawi sio tunguri, uchawi nini? Ni spirit. Sababu kabla hujaamua kumloga mtu tayari ulishamuua ndani. Unakwenda kumalizia kufanya ile manifestation, unakwenda kufanya udhihirisho. Hello? Kabla hujaiba ulishaiba, unakwenda kumalizia kile kitendo. Maana yake ulikaa ukastrategize, nitafika, nitamkuta, nitampiga roba, akifanya hivi namchoma kisu, akifanya hivi, tayari umeshajiandaa. Kwa hiyo unakwenda kumalizia lile nini? Tukio. Anasema linda sana moyo wako, maana ndani ya moyo ndimo kumejaa huo uharibifu. Unalindaje? Ni kwa kusoma neno la Mungu. Halo? Halo? Hata mtu muongo anaposema ule uongo anakuwa na nia, kuna mission anataka kuiaccomplish, kwamba anataka fulani na fulani wasielewane ili mimi niwe naye karibu fulani. Hello? Najua kabisa kwamba Fei mahusiano yake na mimi yameharibika kwa sababu kuna mtu ameingia hapa katikati. Na mimi natamani kuwa karibu na Fei, nafanyaje? Nawachonganisha. Kwamba huyu Fei akigombana na Simon, akigombana na fulani, atakosa pa kwenda, atakuja wapi? Kwangu. Lakini hapo nimesha plani kwa kinachofanyia mimi kwenda kufanya execution, kwenda kudhihirisha. Naambia, hey, Fei, hivi rafiki yako unamwamini sana? Sema yani huyu yani toka shule ya msingi sasa. Haya bwana, mimi sio kuwagombanisha nyinyi mwenyewe ndio mmetoka mbali. Lakini afu anaishia hapo. Sasa wewe unaanza kufanyaje? Kutaka kufanyaje? Kujua kwani vipi sasa? Mimi nimeogopa ila muombe una Roho Mtakatifu, muombe Roho Mtakatifu. Najifanya niko rohoni, muombe nani? Watu wasanii. Wewe muombe Roho atakuonyesha tu bwana. Inapita kesho. Mimi nakwambia lakini naomba usinitaje. Wewe mwenyewe utaona kama ina ukweli utafanyia kazi, kama haina ukweli linapigwa tu boom. Alafu sasa shetani anakurudisha sasa. Kwambia, ndio maana siku fulani niliona hiki, ndio.
Ndio maana aliona hiki, umeanza kumchukia. Na roho mbaya inaanza kujenea, unamchukia mtu bila hujamsikiliza, hujaambiwa, unaanza kumchukia. Ukianza kumchukia, moyo wako unasinyaa. Kumpigia simu unaanza kupunguza. Kumtembelea unaanza kupunguza. Hiyo anaanza kunotice. Lakini hamjamgombana, lakini tayari chuki imefanyaje? Sababu moyo ukishaharibiwa, mawasiliano yanafanyaje? Yanakatika. Ile furaha inaondoka, ule ukaribu unaondoka. Anasema chunga sana moyo wako. Anasema mambo yanayotokea kinywani yanaanzia moyoni. Haleluya. Hebu mwangalie Yoshua na Kalebu. Wao walizungumzia habari ya imani walipoenda kupeleleza ule mji. Sababu neno la Mungu lilikuwa ndani yao. Walipoona wale magiant, waliona uwezo wa Mungu. Daudi alipomwona Goliath, aliuona uwezo wa Mungu, akasema is too big to miss. Wana wa Israeli, Goliath hakuwahi kumpiga mtu hata siku moja. Goliath hakupigana, alikuwa tu anasimama anaongea, kwa sababu ndani ya Goliath kulikuwa na ujasiri ambao wana wa Israeli walikuwa hawana. So Biblia, Goliath hakuwahi kupigana vita hata moja. Yeye alikuwa anasimama anaongea, nyie nafanya hivi, nafanya hivi, wakisikia yale maneno wanakimbia. Hakuwahi kupigana. Alijiona ni jinsi gani alivyo mkubwa ndani na nje. Yale maneno yaliweza kuwakimbiza. Daudi alipofika akarudi nyuma akasema, yuko Mungu alioniokoa na mikono ya dubu, alioniokoa na mikono ya simba, aliyefanya 1 2 3. Hata hapa ninamwendea Mfilisti huyu kwa jina la Bwana wa majeshi, kwamba katika jina la Yesu ninakupiga. Daudi hakuona uweza wake, aliona uweza wa Mungu ndani yake, kwa sababu Daudi alijenga tabia ya kuwa na ushirika na Mungu. Hata alipotenda dhambi, soma ile Zaburi ya 51, anasema Mungu nisamehe makosa na dhambi zangu zote. Anaomba Mungu mwenye rehema, anajua Mungu ndiye anayesamehe, amsafishe makosa yangu yote. Anatubu, anaanza moja, kwa sababu alijua neema na rehema za Mungu mbele zake, alijua uweza wa Mungu mbele zake. Kwa hiyo hata alipoenda kwa Goliati hakwenda kama yeye, kwa sababu aliwekeza neno la Mungu ndani yake, aliwekeza uwezo wa Mungu ndani yake, alijua nguvu ya Mungu ndani yake, jinsi gani ambavyo Mungu anaweza. Haleluya. Wewe je, changamoto zinapokuja, nini tegemeo lako? Nini nguzo yako? Nguzo yako inategemea nini ambacho umekiweka ndani yako, nini ambacho umejenga ndani yako, ndicho ambacho kinakusaidia wewe kuweza kushinda vita, majaribu na kila hali ambayo unayoipitia. Hello wapendwa, kama haujawekeza neno la Mungu ndani yako katika maisha haya, katika dunia tulionayo sasa hivi, nataka nikwambie utawachukia watu. Utaona watu hawana msaada katika maisha yako, utaona watu hawakupendi, utaona kila mtu ameona mbaya. Lakini Biblia inasema ole wake mtu yule amtegemea nani? Mwanadamu, maana amelaaniwa. Mwanadamu ana kikomo chake cha kukusaidia, mwanadamu ana kikomo chake cha kufikiria, lakini yuko Mungu asiyekuwa na kikomo. Haleluya, haleluya! Yuko Mungu asiyeshindwa, yuko Mungu asiyelala, yuko Mungu anayeweza. Chagua leo kulinda moyo wako kwa kulihifadhi neno la Mungu ndani yako. Tumia muda wako kusoma neno, tumia muda wako kuomba, tumia muda wako kujenga ushirika na Kristo, maana yeye ndiyo kimbilio letu katika magumu, katika raha, katika changamoto. Yeye anasema sitakuacha kamwe. Amesema neno hilo mara 365 ya Biblia.